Mtazamaji, hatimaye Mheshimiwa Anne Waiguru ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii baada ya mwakilishi wa wanawake Mheshimiwa Njeri Maina kushambuliwa na wahuni wasioweza kujulikana. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam mtazamaji, baada ya kushutumiwa kwa kutuma majambazi kwa kumpiga Mheshimiwa Njeri Maina, kwa kweli Mheshimiwa Anne Waiguru, gavana huyo wa Kirinyaga, ameweza kuvunja ukimya huku akieleza kwamba hana tofauti zozote zile za kisiasa kati yake pamoja na aliyeweza kushambuliwa Njeri Maina, huku ameendelea kukashifu habari hizo ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii akihusishwa kuwa yeye ndiye mtu ambaye ameweza kuhusika kwa tukio hilo ambalo limeweza kushangaza viongozi wengi wakuu katika chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, imeweza kubainika pia kuhusiana na jinsi ambavyo Njeri Maina aliweza kupata jeraha hilo kipindi ambapo aliweza kushambuliwa na watu wasioweza kujulikana. Imeweza kumlazimu aweze kunyoa nywele alizokuwa nazo kwa ajili ya matibabu ili aweze kuepuka madhara zaidi ambayo angeweza kusababishwa endapo angeweza kubaki na nywele aliyokuwa nayo hapo awali, huku gavana Anne Waiguru akiendelea kuhusishwa kuwa ndiye mtu ambaye aliweza kuhusika katika shambulio hilo, ila hakuna udhibiti ambao umeweza kuthibitisha kuhusiana na Anne Waiguru kuwa ndiye aliweza kuhusika katika tukio hilo. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi kuhusiana na Anne Waiguru kukashifu na kukataa ya kwamba hajaweza kuhusika katika shambulizi hilo? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.